Mtazamaji wa Usalama TV, basi kama unavyoweza kuona kutokea mbali, tayari huo ni msafara ambao umebeba mwili wa marehemu Afande Abwao ambao ndio unawasili hapa Shirati Tarime Rorya, tayari kabisa kwa ratiba ya maziko. Na sisi kama tulivyokuahidi, basi tuko hapa kuhakikisha kwamba moja kwa moja tunakuletea matangazo haya mbashara ya msafara huu, namna utakavyopokelewa na watakapofika hapa, lakini pia tutapata wasaa wa kuongea na viongozi ambao wameongozana na msafara huu. Naam, basi mtazamaji wa Usalama TV, kama ambavyo tumekufahamisha, huu ni msafara ambao umebeba mwili wa marehemu Afande Abwao, na hapa mbele yangu tunaye kamanda wa polisi wa Tarime Rorya, Afande Mark. Afande, poleni sana kwa msiba.
Poleni sote.
Asante, na pia hongereni kwa maandalizi ambayo mmeshafanya hata sasa.
Asante.
Pengine unapenda kuwafahamisha nini wana Tarime, lakini hata na wakazi wote wa maeneo haya kuhusiana na ratiba nzima na taratibu ambazo zitaendelea kuhusiana na msiba huu?
Of course tumempokea mwenzetu leo, tutaendelea na maombolezo leo kutwa nzima, kesho tutaendelea na maombolezo wananchi wote pamoja na familia, na kesho kutwa ndio itakuwa siku ya mazishi rasmi ya mwenzetu
ambayo itakuwa Jumamosi.
Itakuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 26.
Aha, tarehe 26 mwezi huu wa sita ndio itakuwa siku ya mazishi, ambayo eneo ni wapi, la pengine ratiba inategemewa kuanza muda gani?
Ratiba tunategemea kuanza mapema asubuhi saa 1, na eneo ni hapa mji wa Shirati. Kuna mtaa unaitwa Kabwana ambao mazishi na shughuli zingine zote za kumhifadhi mwenzetu zitafanyika.
Asante sana na pole sana kamanda. Basi pia mtazamaji wa Usalama TV, hapa wapo viongozi wengine. Afande, labda pengine ungeweza kusogea nao hapa, ambaye bila shaka ni mkuu wa msafara huu ambao umebeba mwili huu wa marehemu Afande Abwao. Afande, poleni sana kwa msiba.
Asante sana.
Lakini pia poleni sana kwa safari.
Asante, tunashukuru.
Naona hapa kuna kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, lakini kuna kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Bila shaka afande, wewe ndiye mkuu wa msafara huu.
Mkuu wa msafara kwa sasa yupo Afande Misime, lakini sio vibaya kama kuna kitu nataka kuniuliza.
Ni kuhusiana tu na namna nzima ambavyo mmesafiri kutoka Tabora hata kufika hapa, lakini pia ujumbe wote ambao ungependa kuwafahamisha wana Shirati.
Asante. Kwa majina naitwa Mtatiro Kitinkwi, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Ni kweli kwamba safari hii tulianza siku ya tarehe 21 Jumapili, 21 mwezi wa sita pale Dar es Salaam kupitia Morogoro tukaenda mpaka Tabora. Jana tukafika Simiyu jioni tukapumzika kidogo, na leo asubuhi tumeanza safari na sasa tuko hapa Shirati. Safari imekuwa nzuri tukiwa na Afande Misime, lakini tuko na kamanda wa Mbeya kama ulivyoona. Hali imekuwa shwari kabisa, hakuna mtu ambaye amepata madhara yoyote. Wananchi wameonyesha huzuni, wameungana nasi. Maafisa wa polisi, wakaguzi na askari katika maeneo tulikopita kote ni shwari, salama kabisa, wameungana na sisi. Lakini kwa wanashirati tunawapa pole kwa sababu Richard Abwao, kamanda wa polisi aliyekuwa kamanda ya Tabora, ni mwananchi wa hapa na ndio maana amekuja kuzikwa hapa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba watapata mshtuko ule wa kibinadamu kama ambavyo na sisi imetustua, lakini niwape pole na hasa katika kipindi hiki kigumu ambacho tutaendelea kushirikiana nao. Asante.
Asante sana na poleni sana kwa safari, lakini pia karibuni sana Shirati.
Asante, asante.
Asante. Basi mtazamaji wa Usalama TV, baada ya kupata Mawili matatu kutoka kwa kamanda mwenyeji wa hapa Tarime Rorya, lakini na ambaye amekuja na msafara huu ambaye ni kamanda wa Kinondoni akiwa ameongozana na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Basi sisi tutaongozana na wewe na msafara huu mpaka pale nyumbani ambapo ndipo itakuwa mwisho wa safari hii ya kuleta mwili hapa Shirati nyumbani kwao na kina marehemu Afande Abwao, tayari kwa ratiba nyingine ambazo zitaendelea kama ambavyo kamanda wa polisi Tarime Rorya ametoka kukufahamisha hapo awali. Tafadhali tuendelee kuwa pamoja. Asante.
Mtazamaji wa Usalama TV unayotufuatilia ndani na nje ya Tanzania, huu ni msafara wa aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Afande Richard Abwao umefika katika mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya, eneo la Shirati. Mwili huu sasa umewasili na nikujulishe kuwa msafara huu umeanzia katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo Juni 20, 2026 alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Afande Richard Abwao alifariki dunia katika hospitali ya Muhimbili mkoani Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Na Juni 21, 2026 naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Maduhu Kazi na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura, maafisa wakaguzi na askari wa jeshi la polisi pamoja na wananchi mkoa wa Dar es Salaam waliungana kwa pamoja kuweza kumuaga aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Richard Abwao. Lakini baada ya msafara huo kutoka Dar es Salaam, msafara ulifika mkoa wa Morogoro ambako aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Afande Richard Abwao aliishi katika mkoa huo. Wananchi wa mkoa wa Morogoro, maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali waliungana kwa pamoja kumuaga aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora. Lakini pia msafara huo ukiongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni uliwasili mkoa wa Tabora Juni 23, 2026 na kupokelewa na wananchi wa mkoa wa Tabora wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha pamoja na kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tabora walimpokea Afande Richard Abwao, ambapo jana tarehe 23 mwezi wa 6 2026 aliagwa rasmi na wananchi wa eneo lile, ambapo wananchi wengi walijitokeza kutokana na jinsi ambavyo marehemu alikuwa na mahusiano mazuri na wananchi. Vikundi mbalimbali vya kwaya, vikundi vya bodaboda na taasisi mbalimbali ambazo Afande Abwao alikuwa anafanya nazo kazi, wengi walijitokeza kwa ajili ya kumwaga mpendwa wao. Lakini msafara jana ulisafiri na leo umefika Shirati, wilaya ya Rorya mkoa wa Mara, ambapo ndipo nyumbani kwao marehemu Afande Richard Abwao kwa ajili ya mazishi ambayo yatafanyika siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2026. Nikujuza kuwa tu msafara huu unaongozwa na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, ambaye baada ya kufika mkoa wa Mara alipokelewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Mark Njera, na yuko na mwenyeji wake sasa ambaye wameshirikiana kwa pamoja na maafisa wa jeshi la polisi akiwemo msemaji wa jeshi la polisi naibu kamishna wa polisi David Misime. Kwa pamoja wameungana katika msafara huu kuweza kumsindikiza mpendwa wao kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Abwao ambaye amefariki dunia. Na kama unavyoona huku ndiko nyumbani kwao marehemu Afande Richard Abwao, na Wananchi wa eneo hili, ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza ili kuweza kumpokea mpendwa wao na kuweza kujiandaa basi kwa ajili ya ibada ya mazishi itakayofanyika tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2026 katika eneo la Shirati nyumbani kwao Rorya mkoani Mara. Mtazamaji wa Usalama TV, nikujuze kuwa pia mikoa mbalimbali imejitokeza pia jana katika mkoa wa Tabora kumwaga mpendwa wao, ikiwemo mikoa ya Shinyanga, mikoa ya Simiyu ambako marehemu Afande Richard Abwao alifanya kazi. Alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, lakini pia amewahi kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo wananchi wengi wa mikoa hiyo wamejitokeza kumwaga mpendwa wao ambao walifanya nao kazi kwa pamoja, na wameelezea namna ambavyo Afande Abwao alikuwa akishirikiana nao hasa katika kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vimesaidia katika kuzuia uhalifu katika maeneo hayo na kuweza kudumisha utulivu na amani katika maeneo wanayoishi. Mtazamaji wa Usalama TV, kama unavyoona wananchi mbalimbali wa Shirati wilaya ya Rorya mkoa wa Mara wamejitokeza kuweza kushuhudia msafara huu wa mpendwa wao Afande Richard Abwao ambao umewasili sasa katika eneo la nyumbani kwao. Kwa hiyo wakazi, majirani, marafiki na ndugu zake wako katika barabara kuweza kupokea msafara huu uliotokea mkoa wa Tabora.
Tulieni basi. Tulieni basi.
Mtazamaji wa Usalama TV, hapa ndipo nyumbani kwao aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, Afande Richard Abwao. Huu ndio hapa ni mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya, Shirati, ambako ndiko nyumbani kwao aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Afande Richard Abwao. Na msafara kama unavyoona unaingia nyumbani kwao, na tayari ndugu, jamaa na marafiki, maafisa wa jeshi la polisi, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali wa jeshi la polisi pamoja na wananchi mbalimbali na majirani wamejitokeza kuweza kupokea mwili wa mpendwa wao Afande Richard Abwao. Huu unaonyesha upendo mkubwa sana na namna ambavyo Afande Richard Abwao alikuwa anaishi vizuri na ndugu zao, wananchi pamoja na majirani. Hao ni ndugu zake, majirani na wapendwa wao wakiwa katika huzuni ya hali ya juu kwa kushuhudia na kuhakikisha kwa ukweli kuwa mpendwa wao Afande Richard Abwao amepumzika. Msafara sasa umefika nyumbani kwao Shirati, nyumbani kwao Shirati, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, na ndugu jamaa na marafiki, wazazi wako katika majonzi baada ya kuhakikisha ni kweli kuwa mpendwa wao ameaga dunia. Ya kubeba mwili wa marehemu Afande Richard Abwao. Na hao ni wananchi mbalimbali ambao wako katika eneo hili kwa ajili ya kumpokea mpendwa wao Afande Richard Abwao. Kama unavyoona, hao ni maafisa wa jeshi la polisi ambao kwa pamoja wameubeba mwili wa mpendwa wao. Mtazamaji wa Usalama TV, nikukumbusha kuwa ulikuwa nami mtangazaji wako mkaguzi wa polisi Tumaini Kule, nikishirikiana naye mrakibu mwandamizi wa polisi Christine Mkonji katika kukuletea matangazo haya mubashara kutoka mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya, eneo la Shirati, ambako ndiko nyumbani kwa aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Afande Richard Abwao. Mtazamaji wa Usalama TV, naomba uendelee kutufuatilia uweze kupata mambo mbalimbali na matukio mbalimbali yanayoendelea katika msiba wa mpendwa wao. Tafadhali endelea kutufuatilia. Asante sana.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.